Kwanza nimefurahi kwanza kuita timu ya taifa. Ni kitu safi kwangu mimi na kwa Tanzania kwa ujumla, lakini pia nimefurahi kucheza mechi ya kirafiki na Simba. Simba ni klabu kubwa, kwa hiyo mimi kwangu ni kama mazoezi. Imenipa mazoezi na nimeweza kuona performance na nimeweza kufunga. Nashukuru Mungu nimemaliza salama.
Unawapa neno gani Simba kuelekea mechi yao inayokuja ya kimataifa?
Kikubwa tu waendelee kupambana, waendelee kupambana kwa sababu wakumbuke wanawakilisha nchi. Hiko ndio kikubwa.
Ebana, mara tu baada ya klabu ya Simba Sports Club kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya RS Berkane na kupata ushindi wa goli 1-0, goli likifungwa na Pape Ousmane Sakho. Siku ya leo klabu ya Simba imefanya mazoezi, yani imepasha misuli dhidi ya Cambiasso Academy katika uwanja wao wa pale Bunju jijini Dar es Salaam, na klabu ya Simba kufanikiwa kupata ushindi wa goli 2-1. Alikuwa ni Clatous Chota Chama pamoja na Erasto Edward Nyoni ndio walioipatia ushindi klabu ya Simba siku ya leo katika mchezo wa kirafiki, lakini goli pekee la Cambiasso likifungwa na Simon Msuva ambaye alikuwa anaitumikia klabu hiyo ya Cambiasso kutokana na shida ambazo amezipata na klabu yake ya Wydad Casablanca. Ni Simon Epigoni Msuva ndiye aliyepatia goli la kufutia machozi Cambiasso. Na klabu ya Simba, nikukumbushe tena, Erasto Edward Nyoni pamoja na Clatous Chota Chama ndio waliopachika mabao katika mchezo siku ya leo. Klabu ya Simba inaendelea na mazoezi, inaendelea kujifua, inaendelea kujinoa kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho tena barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas kutoka kule nchini Ivory Coast, mchezo utakaopigwa katika ardhi ya Niger kutokana na sababu za kiusalama hautachezwa kule nchini Ivory Coast. Hivyo basi Simba Sports Club safari ijayo ni kuelekea kule nchini Niger, ambako huko nchini Niger walicheza mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya Genda Malin na kupata suluhu ya goli 1-1. Goli pekee la klabu ya Simba siku hiyo kule nchini Niger lilifungwa na Bernard Morrison. Hivyo basi Simba Sports Club ana rekodi ya kupata suluhu katika ardhi ya Niger. Je, safari hii atakwenda kutoboa dhidi ya ASEC Mimosas? Na ASEC Mimosas pale jijini Dar es Salaam alipokea kipigo cha goli 3-1 dhidi ya mnyama Simba, lakini anakwenda kukutana tena na mnyama Simba huko nchini Niger, ambako wote watakuwa kama wageni kutokana na namna watakwenda kucheza mchezo huo, na sababu za usalama zinampa nafasi klabu ya ASEC Mimosas kuhamisha mchezo kutoka nchini Ivory Coast kupeleka kule nchini Niger. Hii ni West TV, endelea kuwa nasi kwa habari nyingine mbalimbali za mchezo kila siku. Asante na nikutakia siku njema unapoendelea kuifuatilia West TV.